We expect to play a good game. We are in good conditions. We train in a good pitch, and it's an African game, so you have to be as fit enough to show yourself that you are able to play this kind of game. We do this job also to play this kind of job, not only to play with our friends, but to play also international games. So when you have the possibility to play this kind of game, you don't have to regret. You have to play a full game. We respect everybody, but as you know, each time, each thing in its time. We start, we wasn't, we was first in during the draw. According to the draw, we have Wydad and Maniema Union was first. We were four with Nairobi. So for now it's logical, but still four games remain. So we want to do our best to take points first.
We expect a tough game because they're a team that likes to keep the ball, and we also play the same type of football, so it's going to be a competitive game. So I've been out for quite some time, but preparation is key. We have a bigger squad. I can play an important role to the team depending on what the coach requires of me. So everybody, whoever that gets the chance, will get the job done because we all have the same goal. So given the opportunity, I'll do my best because it's all about fitness and also mental preparation towards the game. So the fact that I'm here with the coach and with the team, it means I'm ready to play. So the coach is the one making the decision, but also we all have the same goal. So everyone has to play a part just to accomplish the team's targets. Kutokana na kucheza na mpinzani ambaye mara nyingi hukutani naye au hauna taarifa nyingi kuhusiana naye, unajaribu kupata taarifa ndogo ndogo kadri unavyoweza ili usiwe na ile element of surprise katika mechi ambayo unakutana nayo. Kikubwa sana ni maandalizi mentally, kwa sababu nadhani ni timu ambayo hatuifahamu, lakini kutokana na experience ya wachezaji tuliokuwa nao haswa kwa upande wa kimataifa, tuna wachezaji wengi wanacheza national team, tuna international players ambao wana represent clubs zao. Unapokutana na games mbalimbali zinakupa picture tofauti tofauti jinsi gani ya kukabiliana na mpinzani na tofauti. Sasa hiyo ni kwa mmoja mmoja, lakini kama timu tupo tuna advantage, tuna mwalimu ambaye ana experience kubwa katika situations kama hizo. Kwa hiyo kutuandaa kama timu ni kitu ambacho ni key katika kuelekea mchezo wa kesho. Kwa hiyo yes, ni timu ambayo hatukutani nayo mara kwa mara, wao wana taarifa nyingi kupitia sisi na tunaenda katika mchezo huu kama favorites ambao of course inatuboost sisi na ku inject ile winning mentality, lakini ni the way tunavyo approach mchezo na maandalizi ambayo tayari tumeshafanya physically and mentally ndio ambayo itakuwa ndio key katika mchezo wa kesho.